Evening, good afternoon, whatever time it is that you are tuning in to Reflections today. Karibu sana, we are really glad you've decided to watch this. First, I want to mention how I've said good morning, good evening, good afternoon is from me. Last episode, Brian Wamoge stole that and decided that he's going to make me look like a copycat. But anyway, we move regardless. So today is a beautiful and wonderful day, and I just want to introduce our guest so that I don't start giving you too many stories. Our guest has an amazing story. Sometimes we take for granted the things that God has done for us, and that is why Reflections is here. I believe Reflections, wow, ningesema Reflections. I believe Reflections has come to show so many of us people's testimonies, and these testimonies continue to show us how much God is in the work of your life every single day. So without further ado, I will move into introducing our guest, who is an amazing guy. He will give us the details about his life, and he has gone through a lot. You know, honestly, when I saw you, I didn't think, I'd been told the story, but I was thinking, okay, let's see who this is. And I saw you and I was just super amazed. And it really is the work of God. So, Dennis, please introduce yourself. Tell us a little bit about yourself.
My name is Dennis Orengo from Mathare, and I'm also a student at the University of Nairobi, pursuing law.
Okay. Pursuing law.
Yes.
Okay, how is law? Is law as hard as everybody thinks it is?
Now you see, it's my childhood passion, so I'm enjoying every bit of it.
Wow, okay.
In as much as also if you don't work hard, it becomes difficult.
Yeah. Difficult, okay.
Yes.
So kama tunataka kukua lawyers, we have to be ready to work hard.
Yeah, the content is huge, so you have to read consistently.
Okay.
Yes.
Okay, great, great. So this is Orengo, as you have heard, and I just want us to dive right into your story. So your story is a hard one, but it is an amazing one that came out with so much joy because of what the Lord has done. But I want you to tell us a little bit about your family, how your life was when you were younger, how there was that season of peace and everything, and then things suddenly change.
Yeah.
So,
Okay, first I'd like to ask our viewers to allow me to mix Kingoso na Sheng.
yeah.
Eh?
Definitely.
So,
Disclaimer, wengine wetu Kiswahili is just, tulipata D minus Kiswahili. Okay, ni uongo, but we failed in Kiswahili, so you can speak whatever language.
Yeah, so I was born in Eldoret, but along the way tukajipata tunaishi Kibich, Kibera, namba 8, with my mom and my three other siblings na mzae.
Okay.
But unfortunately mama ali pass away tukiwa less. I was about 8 years and my younger sister was 2.
Okay.
So after madhe kudai ndio sasa masarakasi zilianza.
I like how you're calling them Masarakasi.
So hii life yote siwezi sema ilikuwa blunder. Juu in as much as my mom was working in a bar, but alikuwa na work hard kuensure tuko na life fit. Na up to nikireflect nikiwa mtoi, our life was very smooth. Eh?
Okay.
Na vile alipass, huyo buda tulikuwa na yeye, she married another woman.
Woman.
Na hapo ndio sasa masarakasi zilianzia. Then tukakuja kurealize kumbe hata yakuwa mzae wetu, alikuwa baba wa huyu last born wetu, huyu sis mless.
So kila mtu mwingine si babake.
So tulikuja kurealize hapo au mabro wangu wawili wa bigi na mimi na huyu sis mdogo, kila msee alikuwa na babake. Unacheki?
Kila mtu.
Si tulikuwa United Nations, kila msee na mzae budake, you see.
Wow.
But nevertheless, huyu mother mwenye alikaa, huyu mkoro mwingine, she never liked us and she never even liked the young girl.
Yeah.
So huyu mother alikuwa anatuchapa, anatu overwork. Unacheki mtu akisikia the word child labor, si tulikuwa definition ya hiyo child labor juu Alikuwa naweza, tulikuwa less, but anatupatia kazi ya kuchota maji.
Nyinyi ndio poster children.
Alafu unajua huko ghetto maji haiko daily, so inaweza kuja thrice a week, alafu inakuja usiku wa manane. So ikikuja kitu 1 am ama anaamsha amkeni, na anaamsha hadi huyu mtoi mless, nyi wote muende mchote maji, unacheki.
Mtaamshwa. Mdogo. Wow. Yeah.
So unapata mtoi anashiva hapo hivyo, si wenyewe ni watoi tunalea mtoi wa madhe, unacheki.
Yeah.
Kesho yake ni kufua, hatuendi shule, chakula hakuna, unacheki. So inabidi tunakula kwa maneiba, na maneiba juu madhetu alikuwa anajulikana, so juu alikuwa anajua huyu hawa ni watoi wa nani, hawatunyimi food, but wanakuja wanaambia huyu mama, unacheki.
So mnaletewa shida.
Then akisema matokeo ni kiboko, unacheki. So hizi vitu zote zilitu overwhelm and then we had no any other option but to run away.
Okay. But yeah.
Na pia unapata madhe yetu pia aligrow kwa children's home, so vile alidai hatujui watu wao, unacheki.
Yeah. Yeah. So ile option ya at least naweza enda kwa auntie.
Naweza enda kwa auntie ama shosho, hatuna, unacheki.
Yeah.
So ilibidi tu tuepe kwa street, unaona. So vile tuliland kwa street hiyo day one hapa tao, tukapoteleana na wale mabro wangu wawili wabigi, unacheki. So mi nikabaki na huyu mtoi less juu mi ndio nilikuwa namlea. Wakasema acha aende wa hustle tuone vile tutakula, but hatujaipatana hadi wa leo.
Well, at all.
So hatujaipatana.
Have you tried looking for them?
Sasa unajua hata sahii tukipatana hata maybe sijui unacheki.
Yeah.
But huwa naamini kama wako tutakaa mtuku kujuana siku moja.
True.
So vile wali lost, mi nikabaki na huyu mtoi mdogo.
And at this time, just to mention, sister yako ako 2 years old.
Siza ako 2 years old, eh?
Okay. Now uko 8 and you have to take care of her.
Na mi niko 8. Eh.
Okay.
So tukabaki kwa street, ikabidi tu join gang ingine pia ya street families hapo Gikosh. Kuna base inaitwa Komandizi.
Kama ndizi.
Iko hiyo base iko hadi wa leo. So ikabidi tu join hiyo base. Na unajua wanasema if you join the pigs, be ready to play in the mud. So zile vitu zinafanyika hapo huwezi peleka usaint hapo.
Yeah, utafanya kama wao.
So unapata huyu sizi yangu alikuwa analialia usiku, hiyo baridi nini, hizo food si pia unajua ni mbaya mbaya. So juu pale kwa street watoi wa less wanaekewa bangi kwa uji, so yeye pia ilibidi aanze kuwekewa usiku ndio asipige kelele, unacheki. So akaikuwa introduced kwa ile life ya street and the rest.
So hii ni kitu bado ina happening even right now.
Hadi wa leo watoi huwekewa hizo vitu.
Ndo asilie.
So unawekewa ndom kidogo na hizo matap tap, at least ndio wamadha zao wakienda kuduru wakuwe na mtoi amerelax ajielewi, unacheki.
At least mtu relax kiasi.
So yeye pia akakuwa introduced kwa hiyo life, but street life ilimlemea. So siku moja alishikwa na cholera, unfortunately alidai usiku.
No.
So juu hatukuwa na option, tukakuja tukamzika hapa hii roundabout ya Ngara kabla hiyo flyover iwekwe.
Yeah.
So tulichimba huko usiku wa manane
How, let me ask, ulisikia aje?
tuka
Because given umekuwa, hata kama she was just 2 years old, ulikuwa umekaa na yeye for all her life, basically. How did that make you feel? I don't want to sound kama psychologist, but how ilikufanya usikie aje?
Okay, unajua kitu ya kwanza definitely nilifeel vibaya na death ya huyo mtoi ilini affect hata kushinda death ya madhe, unacheki.
Yeah.
Juu sasa yeye ndio tulikuwa na yeye,
Yeah, ni wewe umemlea.
alafu najua kumwona nilikuwa naona mam, na nililearn responsibilities from yeye, hata akilia hiyo kumpea hopes nini nini, unacheki.
Actually, yeah. So ulianza kuwa ka parent mapema sana.
So vile alipass mazee niliona kumbe blood saa zingine ni thicker than water.
Maisha. Definitely.
Si always, lakini sometimes.
Yeah.
So life ilikuwa hard kidogo na
Did you ulijiblame at any point?
nilijiblame especially zile times za unajua saa zingine akinini alikuwa analia nataka nimpeleke kwa mamake, alafu unajua lazima umtishe kidogo, unacheki.
Yeah.
So hiyo kumtolea hizo mathreats hapo tu ndio nilijiblame kiasi, but nilisema liwe liwalo, hakuna option, yeah.
Mm-hmm. Yeah, ilibidi. Ilibidi.
So vile alidai, mi pia nikaamua sasa kuingia hiyo life ya umauru full force. So hao wakubwa wangu kwa base, some of them were thieves. Huwa natetea ma street boy, lakini magwange wengi si wezi, but kwa hiyo base yetu most of them, some of them were thieves. So walikuwa wananipea bunduki na bebe hiyo ndenga wakienda kuraid petrol station ama supermarket.
'Cause mtu hata shuku.
Alafu najua hiyo time hizi stories za Alshabab hazikuwa ati mnafriskiwa. So ukiingia wanani dress viusafi, naingia supermarket ama petrol station, wanafanya raid, alafu wananipea ka lollipop.
So umebeba gun, umerisk maisha yako, unapatiwa lollipop.
Unapewa lollipop, unacheki.
Wow.
So basically ilikuwa tu ile, alafu unaenjoy hiyo prestige ati wanakuprotect, hiyo tu, yeah.
Yeah. Okay. And acha niulize, what is your living situation at this time? Like mlikuwa mnaishi aje? Because maybe some of the viewers don't know how street kids live, or maybe tunaonanga kwa barabara, but kama mnaishi kaa jeshi kubwa hivyo, mlikuwa mnaishi wapi exactly?
Tulikuwa tunaishi tu hapo base. Unajua base ni mob.
Mm-hmm.
Base ni like hapa tao as per now kuna base ka 15. Na wengi yenye mnaonanga tao hata si ma naweza waita homeless. Wengi hukam tao alafu jioni wanarudi makwao.
Narudi, okay.
But sasa original street kids, ukienda Gikomba, uende Grogo, uende Ngara, utapata wanalala kwa pavement ama Mathare usiku.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Utapata watu unaingia kwa gunia yako, una doze hapo.
Mm-hmm.
So option ni usniff glue kabisa, hadi feelings na emotions hata unyeshewe we ujui, unacheki.
Okay.
So na by the way wengi hudai, eh? Ukienda hapo nyuma ya Ngara huko ama nyuma ya Gikosh, kwa mwezi huwezi pata street boys kwa watatu hawajadedi.
Mm-hmm.
So wengi hudai na nini ya kifua, ka pneumonia, alafu sasa wanazikwa tu hapo Kariakoo kwa hiyo Muslim grave, unacheki.
Damu. Ka pneumonia, baridi. Mm-hmm. So at this point sasa umeanza unawabebea guns, you're going to steal from people in supermarkets, in vitu kama hizo. Did you ever see kama kuna different life ama ulikuwa unaona hii tu ndo maisha?
Okay, to me at that point naweza sema I was not a robber, I was not a thief, I was very innocent. Nilikuwa natumika.
You were just an accomplice.
Mi nilikuwa natumika, naweza sema sikuwa gondi.
Okay.
So na hata time sasa walikuwa wanaanza kunitrain ugondi hapo Uhuru Park,
Mm-hmm.
ili backfire. Okay, nilitrainiwa kwenda kusnatch, nikashikwa nikapigwa mob justice.
Mm-hmm. What?
But sasa kitu iliniokolea ni hawakuniepa.
Mm.
Walikama hao pia wakajoin watu wa mob kunichapa, unacheki.
Uh-huh.
So nikaekelewa zangu, but wakanitoa ni kunipeleka Central Police Station.
Mm-hmm.
But in the process wakanichapa mateke, kimbia usiai, unacheki, tukapatana mbele.
Wakakupeleka. Okay.
So hiyo ndio time sasa nilikuwa nakuwa introduced kwa ugondi.
Okay.
So
And sorry, ukiwa mdogo hivyo ulikuwa unaona at least wanakuprotect. Like hawajakuacha kabisa. Yeah.
so hiyo after hiyo mob justice ndio sasa macho yangu ilikam kufunguka.
Kumbuka, yeah.
Nikasema enyewe hapa kumbe madhangu alidai real, unacheki.
Mm. Mm.
Na nikakuwa na ile roho, sina huruma, especially nikitembea nione watoi na wazazi, hiyo anga ina, unacheki.
Okay. Mm-hmm. Ina boil up, yeah.
So from hapo after hiyo mob justice sikuwahi pigwa mob ingine, but sasa ndio hapo ndio nilianza kusnatch, nianza kutisha watu, nikipata msee amenini vibaya unamtolea ka knife, unacheki.
Mm-hmm. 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 Okay. So I know kuna a lot that happened in that period, but nataka turuke to the part where Mlikuwa watu kaa 20 kwa hiyo squad yenu, si ndio?
Yeah.
20 people. And then one day unafika mnapata mko watatu. What happened hapo sasa?
So siku moja, unajua mkiamka base, mnaenda kuduru, mnaenda kuhustle, alafu mnarudi saa 9 kujuliana hali. Alafu from saa 9 hapo sasa ni kutumia tu hizo madrugs, wenye watabeleki wabeleki, wenye watataka kurudi tao tena warudi, unacheki. So tulirudi base saa 9, tukapatana tuko watatu. Mimi, boy fulani alikuwa anaitwa Abednego Wambua na mwingine alikuwa anaitwa Gitau. But hao walikuwa kubwa kwangu. So walinishow baki hapa juu si kawaida, si tuende tuangalie hao wengine.
Wako wapi? Yeah.
But hao pia hawakurudi hadi wa leo.
So ukabaki bado mwangoja tu.
So nikabaki man solo.
Wow.
But sikuepa, nilikaa tu base. So kesho yake asubuhi nikashikwa na ama boyuka kwa chief. So wakanishika wakanipeleka kwa chief, na chief akanishika akanipeleka Bosco Boys Rehabilitation Center in Kuinda. Ilikuwa ni ya Makatho. So nikaenda Bosco Boys, chief akabeg huyo director nikubali nini nini. Director akakubali. Na nikakaa Bosco Boys, nikareform nini nini, hiyo process ya kureform. But kureform ni process. Na ukishaingia hiyo life ya street, haikuto kuna okay, unaweza reform lakini kuna ka percentage utakufa naye hata ukiwa mzee.
Haitokangi mtu, yeah. Yeah.
Unacheki? Like sahii mi si mgondi, lakini kitembea uone msee anakutempt msee ameweka kasimu.
Unasikia tu ujifanye.
Unafikiria vile ulikuwa unazisnatch, unacheki?
Yeah. Kwanza unaona, kwanza huwa ameniekea nini?
Alafu ni easy target, unaona?
Yeah.
So huwa tunasema do not lead us into temptation.
Literally. Okay.
Juu una feel, eh? So Bosco Boys pia nilireform tu vifiti, lakini nikaacha kusniff glue, but kuacha ndomi ilikuwa ngori.
Okay. Ngumu. Okay, acha niulize. Before, so at this point uko Bosco Boys, ulikuwa umewambia ume experience death like three times, mamako, sistako, squad yako. Walikuwa wanajua, did they walijaribu kukusaidia like psychologically ama death yenyewe hazikuwa zinaku affect at that time as much?
Okay. Okay, unajua Bosco Boys ni place ya masafara children, so msi ati ni place ya ni specifically for street children, eh?
Okay. Oh, okay.
So by the time uende hapo, maybe wamesikia hata story ngori kushinda yako, unacheki.
Oh, okay.
So ni wewe uingie system, uingie nao wengine.
Ujipange. Yeah.
So kitu wako wanafanya ni wanakupeleka kwa formal schooling immediately. But story na sijui counseling, hizo ni terms za wazungu. Unacheki.
It's not for you.
Eh, so hatuku sikumbuki, maybe walikuwa naifanya in terms of sports and the rest, eh.
Okay. Okay. Yeah. Like mvent in a way.
But huko ulikuwa unafundishwa lazima uoge, ukwe msafi, nini nini.
Okay. So back to the fact that sasa ulikuwa bado unatumia drugs.
So Bosco Boys every Sunday from 12 noon hadi 6 tulikuwa tunapewa freedom, unaenda kutembea. Kama uko na relative unaweza enda, kama una relative unaweza piga tu mastrolls, alafu urudi shule by 6 p.m.
Okay. Kuna watu walikuwa wanakosa kurudi? 'Cause me I know.
Kuna wenye walikuwa nakosa kurudi, but rules za Katho lazima ufuate.
Yeah. Ufuate. Yeah. Okay.
So mi hiyo time wameenda, nilikuwa natoka 12, kuna kaslum hapo inaitwa Kuwinda. So nikitoka Kuwinda naingia Kuwinda slum nanunua ndomu. Si unajua tu mapedi hujuana.
Kila mahali. Yeah.
Ukiona tu msee hata hapa kole, na huyu naye ni pedi.
Ni wewe unaweza jua labda.
Mapedi hujua.
Yeah.
So niligundua kapedi fulani hapo Kuwinda.
Okay.
So nilikuwa naenda nachukua hiyo ndomu juu sikuwa nataka kumingle tao, so nachukua hiyo kitu, hiyo stuff, narudi nayo shule immediately.
Hamkuwa mnasearchiwa?
Hatukuwa tunasachiwa.
Wow.
So narudi nayo immediately. In less than 30 minutes So unajua sahii hakuna watu wako shule, maybe watu wawili.
Mm.
So mi naenda kwa school farm, nachapa self care yangu na hiyo kando niki meditate.
Mm-hmm. Self-care. Unajua una encourage mtu hapa
Aya, hiyo kitu wazee, usi nini, ndo msipoa wazee.
Uh-huh.
So in the process nilifanya for long, eh?
Mm.
But unajua hiyo kitu pia iko na harufu yake. So huyo priest, huyo director alikuwa na shuku kuna msee ameleta hiyo kitu kwa shule, but hakuwa ijua ni nani, unacheki.
Yeah.
Kumbe alikuwa anachapa tu investigation zake polepole.
Chini yake, chini ya maji. Uh-huh.
So siku moja akanipata, na unajua ukipatikana umeleta drug ndani ya shule, it was an automatic expulsion.
Totally.
So pia mi vile alinipata nayo, nikaona hiki nishashikwa, nilichapa yote akani expel.
Shashi. Ukiwa
Sasa ningefanya aje? Na hata ningejitetea, hiyo ndio rule yenye tuna recite kila siku kwa assembly.
yeah, exactly.
So alini expel, but I'd really improved, eh?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yenye nasema kuna some rules unaweza break. Kuna mtu akifanya makosa unampea chance zingine.
Mm-hmm. Kidogo. Okay.
Nilikuwa nimeimprove sana, and in fact at that time the school was contemplating to take me to Italy to study in Italy, na hizo zote zili break, eh?
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow. Because of drugs at that Oh my
Cause of drugs. So hata wenye watawatch hii program, kuna vitu mingi sana drugs inaweza fanya.
Mm. Actually, I'd like anyone who's watching this to understand, as much as tunacheka hapa, at that time it wasn't funny.
It wasn't fun.
Like so many things, unataka kufanya kitu, but lifestyle yako isha kufanya ukuwe a different person.
Yeah.
A whole opportunity to go to Italy.
A whole opportunity. Alafu najua shule ile exposure ilitupea, our neighbors were Hillcrest, Brookside, you see.
Mm-hmm. Mm-hmm. So you would have gotten networks sana.
Alafu literally walikuwa, unajua hao watoi wakikama na ndege asubuhi shule wanalanda hapo kwetu, unacheki. So hiyo exposure, unaona,
Yeah, unaona how life can be better.
so definitely life ilisha change, unacheki, but because of drugs everything crumbled.
Yeah, ukatolewa. Okay, so everything crumbles and you're chased out of Bosco Boys, the land where you could have gotten your opportunity.
Yes. Yes.
And you decide to leave Nairobi. You go hustle in town, you get money from car washes, from all these things, and then you go to Busia, if I'm right, yeah?
Yes.
So you go to Busia and this, I find this so interesting. You go to Busia and you find your street kids uko hawako wengi kama town. Mko, you've actually said mlikuwa kaa watatu wawili.
Wawili. So exactly. So from Bosco Boys nilisema I'd already reformed, nimekuwa msafi, nimejaribu kuadapt to life ya normal life, nobody would know.
Mm-hmm.
So kufukuzwa ilikuwa nilikuwa naona siwezi survive, unacheki. Alafu mentality ilikuwa imeanza kuchange, and I was good in debate, nikaanza kusema I want to be a lawyer one day.
Mm-hmm.
Then naona tena nataka kurudi kusniff glue, unacheki. Nilikuwa naona najiwaste.
Mm.
So niliamua kuhustle hustle nipate fare niende Busia, of which I did that.
Kuhustle kidogo. Yeah. Mm-hmm.
Nikaenda Busia. So kuland Busia,
Mm-hmm.
nilikuwa nadhani nitapata ni tao kubwa kaa Nairobi.
Mm-hmm.
Nikapata tu tao ni kaki village, street boy ni wawili,
Ni ndogo ka like CBD pekee.
ni ndogo, hata CBD ni kubwa, eh.
For real.
So nika chunguza chunguza nikapata wengine hapo wawili, so tukashikana, and hata wao walipigwa na ile inferiority complex juu from my accent walijua huyu ni wa Nairobi, unacheki.
Mm-hmm. Mm-hmm. Si wa Busia, yeah.
Then the whole town pia wakarealize kuna kamsee amekam na huyu mtu tusipomchunga ataterrorize hapa, unacheki.
Wakajua. Mm-hmm. Mm-hmm.
So they conspired, nikashikwa, but fortunately wakanipeleka children's home, ilikuwa inaitwa Busia Children's Home behind Our Lady of Mercy Girls.
Mm. Okay. Mm-hmm.
So nikaenda hiyo children's home, but it was a total contrast to Bosco Boys.
Mm-hmm.
Unajua Bosco Boys naweza sema it was a rich, ni
It was bougie kidogo. Yeah.
ile ni capitalistic, juu ile wako sawa, unacheki.
Kidogo, yeah.
Ile wako sawa kabisa, ile hata mtu ya minister akipelekwa na survive. But Busia, it was survival for the fittest.
Just okay.
Unacheki? Juu kukula ni one meal per day,
Mm-hmm.
na hiyo one meal per day ni less
Mm-hmm.
na unaweza kosa. So literally ni survival for the fittest.
Yeah, ukifika utapata, ukifika na upate hakuna ni.
Kama ni kupika mnajipikia.
Mm.
So huyo mama alianza director, huyo Madam Cipro Sopondo, she had the heart to assist street children, the homeless.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But sasa means ndio ilimpiga chenga, you see?
Mm.
Na angetufukuza. So it was survival for the fittest. Eh?
Yeah, okay.
But she never told us tujitafutie food. Juu hata yeye alikuwa anaona haezi tuambia, but sasa ilibidi tu tutumie akili, eh? Juu tunaona yenyewe yana.
Mm. Yeah, 'cause hamwezi shinda 'cause yeye akona hata yeye she needs to take care of herself.
Eh, yeah.
Yeah.
Na saa mi na ujajezi ya Nairobi, nilikuwa naambia watu kuna kitu inaitwa kuduru, nini nini.
Mm-hmm. And let me ask, acha nisijifanye ninajua. Kuduru ni kufanya nini?
Kuduru ni kuomba do, unacheki.
Okay. Okay.
So unaenda
Oka venye sasa street boys wanatumanga pesa ya chakula, pesa ya nini. Oh, okay.
so unaduru.
Mm-hmm.
Saa zingine pia una book ka hoteli, unacheki kama hizi fast food restaurants.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So unasema mi nitakuwa nakuja kuwatupia garbage.
Mm-hmm.
So ukiwatupia garbage, wanakupatia hizo kuku zimelala, ziko karibu kuspoil na hizo manjiva.
Okay.
So wewe unakula, unacheki.
Okay.
That's why unapata saa zingine kusurvive children's home huwa ni ngumu.
Yeah.
Juu hapa tao unakula kuku daily.
Unapata chakula. Yeah.
Lakini ukienda huko ni githeri wazejo.
Ni ugali.
So unapata do na unakula fiti, unacheki.
Okay. Yeah. Mm-hmm.
Yeah, so inabidi ni uchanue hao wengine Busia and the rest. But remember at Bosco Boys I was very focused. Shida tu ilikuwa hiyo abusing drugs.
Yeah. Drugs, yeah.
So nikienda hata Busia, the aim was I go back to school, I clear my primary school, I go to high school.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh.
Okay.
Juu nikiwa Bosco Boys vitabu ilikuwa imekubali, unacheki.
Okay.
So I was very sure nikifanya KCPE nilikuwa sure nitaenda national school nipate scholarship.
Oh, okay.
But sasa Busia hata huyu madhe hakuweza kunipeleka shule.
Okay.
So nikiwa huko nika reflect tukienda kuzika mam, nikajua kwetu ilikuwa place tulimzika ilikuwa hapo along Busia Road, hiyo Kisumu Busia Road.
Mm-hmm. Yeah, road. Yeah. Mm-hmm.
So nikakumbuka jina hiyo market na jina hiyo boma, mzee wa hiyo boma.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So one day niliamua kuepa. So nilitoka kwa hiyo hapo Busia 5 am na nilitrek hadi 9 pm usiku from 5.
Mm. From 5 to 9. Wow.
So kufika nikafika kwa hapo kwa shopping center nikapata watu wakani direct place hiyo boma iko and the rest.
Mm-hmm.
Eh.
Mm-hmm.
Juu you see my mom's death ilikuwa bit controversial kidogo, so hiyo story ilikuwa inajulikana.
Okay.
Nakumbuka na kushow kila msee na budake, so nini nini, so watu walikuwa nasema tu huyu mtu si bibi yako and the rest.
Yeah. So watu walikuwa wanawajua.
Unajua tu hizo story huwa zinaenda viral.
Yeah, of course. Africans we are
Yeah, so vile niliwa explain wakanipea direction nikafika. But kwa hiyo boma nilichujwa vile nilifika tu hivi
after umetembea hivyo vyote.
hata wakuona hiyo fatigue, unacheki.
Yeah.
So vile nilichujwa, I decided to go to another homestead.
Mm-hmm.
So fortunately hiyo homestead ilikuwa ya mshosho fulani and she accepted to host me that night.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na the following day now akaniuliza mbona nimeenda kwake and the rest.
Mm-hmm.
Yeah, of which she didn't know me.
So she didn't know you at all and she just let you in.
Yes, na it was very controversial juu atuwe mshosho the following day
Uh-huh. Mm-hmm.
boma yake ilikuwa very ugly, tall grass and everything.
It was unkempt, like watu hawako.
It was so she told me she has also been neglected by the village.
Right. So she could relate.
Ati she's a witch and the rest.
Mm.
So mi nilimshow the only thing I want is to go back to school.
Okay.
Of which the following day in the afternoon, kitu aliniuliza if I'll be able to withstand hizo stereotypes zote, watu kunitenga, kuniona na yeye. Nikasema ni sawa.
Utamanage.
So when I assured her, she took me to school.
Okay.
Yes, to class 7.
Wow. Everything you have said is, it's still, I feel like there's so much to this story that we're still going to continue knowing. But even as we move to episode 2, where now we see how you leave Busia and come back to Nairobi and kind of come back to a few things you were doing here in Nairobi, there are just things I'd like you to mention to us.
Yes.
I know at face value, I've seen the fact that you have experienced death, and in every situation, you are not the one who died. Your squad died, au watu ulikuwa nao town, watu 20 walikufa na wewe ukabaki. Over 20 actually, ukabaki. Sister yako, as small as she was, ulikuwa 8 years old, akakufa, wewe ukabaki. I believe that was God's work in your life, but I want to hear it from you. Every hiyo time ulikuwa unajua Mungu, did you know Mungu ni nani? Ama ulikuwa unajiulizanga mbona ni mimi nimebaki? Ama at that time ilikuwa tu surviving?
Okay, unajua mi nimekuja kujua God at St. Andrews. But kuna kitu ilikuwa inafanyika hadi unasikia masinia wako wale mabazenga wanasema wenyewe huyu ni Mungu, unacheki.
Wow.
So even at that point kuna kitu tu ilikuwa inafanyika, unapata mmetaja God, unacheki.
Ni Mungu. So hata wao street boys walikuwa wanajua at least Mungu anachezanga part.
Hata kama hujui God ni nani, but at least una acknowledge.
Yeah.
But later on pole pole nikakuja kujua ni God's doing, unacheki.
All the time. Yeah.
Juu hata hiyo time yote huyo sizi yangu mles kungenya nao wote hadi wa leo bado kuna tu hizo ma deaths ndogo ndogo tumeepa. Unacheki sahii bado pia kuna watu wako na grudge na mimi, unapata wananiwinda, unacheki, but huwa naondokea tu, unaona.
Yeah. Of course.
Hata place naishi sahii nilipewa ao ndani ya place ya camp ya mapolisi, unacheki, for that security, unaona.
Wow. Yes.
But si kitu rahisi government kupatie uishi ndani yao, unaona.
Kwanza wakijua vitu umefanya.
So unacheki, so naweza sema ni God's grace.
Yeah. Okay.
Yes.
All right. And I'd just like to end this episode hapo. I will leave you as hanging as I am myself, so that we see you guys in the next episode. We talk more about now how God's grace continued to be seen in Orengo's life.